Yes, bana mambo vipi? Uko poa eh? Sasa usione huyu mchizi analalamika. Analalamika kwa sababu tayari ameshayakanyaga. Alijua ata enjoy kinoma kwenye maisha yake ya ndoa. Baada ya kuona mtoto mrembo mkali, akaamua faster faster mwanangu, hata wiki mbili hazijapita, amvalishe pete mtoto amweke ndani. Alichoenda kukutana nacho, noma sana. Bidada na yeye bana alishauriwa na rafiki yake, wewe usiingie kwenye ndoa kwanza, muelewe kwanza huyu mchizi yukoje. Bidada kwani anaelewa mapenzi ni asali mtu wangu, yakishakolea kichwani akili yote huwa inaruka. Akakubali kuolewa faster faster tu, umeona, wakaingia ndani. Sasa alichokuja kutana nacho hakujua tabia za mtu wake mwanzoni. Sasa alivyokuja kuingia kwenye ndoa ndo akamjua mtu wake waga ana akili gani. E bana, kama naona mpango wa kuingia kwenye ndoa faster faster bila hata kuuliza washikaji na kuishi naye na kujua maisha gani yanaendelea, hii hapa inakuhusu mwanangu. Oya, sio mchezo mwanangu, au sio? Ila huu mzigo unaitwa Heart in Tunes. Bana, usifanye faster kuingia kwenye ndoa kama hujaelewi. Haya, nimeshakupa ushauri. Hii hapa ni FLiX. Sasa twenzetu. Sasa story inaanzia ofisini kwa dada mmoja anaitwa Ten. Ndo huyo hapa bidada fulani hivi mkali, pisi fulani hivi ya kwenda, bosi fulani hivi kwenye kampuni moja noma sana, anamkwanja hatari. Sasa yuko zake ofisini, leo ni siku ya interview, anataka kutafuta secretary awe anamsaidia kwenye baadhi ya vitu. Umeona eh? Kaingia jamaa wa kwanza, wapi bidada kazingua, hakuna kumwajiri, akamwambia labda siku nyingine, acha vyeti. Mchizi kabidi asepe zake bwana. Muda si mrefu akaingia mchizi mmoja, huyu hapa. Huyu mchizi bwana tunamjua jina lake, anaitwa Morris Sam. Sema kwenye huu mzigo na history bana ametumia jina la Yomi. Kwa sisi tumuite Yomi kwenye huu mzigo. Umeona eh? Yomi bana naye pia anatafuta kazi, anatafuta ajira, akasikia kuna chaka hapa katimba. Kufika pale ndo kamkuta mtoto Teni yuko pale, ndo bosi ambaye anahitaji secretary. Kafanya zake interview afu akafanikiwa kupata kazi kirahisi kabisa, afu pale pale mpaka mchizi akashangaa, kwa ndo umeniajiri hivyo? Teni akasema hey, wewe jiandae kesho uingie kazini. Du, watu na bahati zao bana. Anyways, Yomi alivyochomoka zake kazini ikabidi moja kwa moja akaenda zake nyumbani. Kule nyumbani huwa anakaa na mchizi wake mmoja hivi, rafiki yake best yake kinoma, anaitwa David. Ndio huyo hapa mchizi ana rasta fulani hivi unyama sana. Kafika pale akapeana hai, mchizi kakaa chini kachoka kichizi. Oya vipi? Unyama sana. Mambo yameendaje huko? Mwanangu nimepata kazi. Umepata kazi? Ah, hongera sana. Asante mwanangu. Vipi bosi wako anaitwa nani? Anaitwa Teni. Oh, Teni. Teni. Teni, ni mdada ni mdada. Ah, si hongera sana. Du, kwa sasa hivi unafanya kazi kwa mdada. Sema da, mzuri. Wewe umeshaanza sasa. Mzuri tena kivipi? Yaani sio mzuri tu afu yuko single. Umejuaje hivi? Umejuaje kama yuko single? Nimuuliza mfanyakazi mmoja tu pale. Siku ya kwanza tu mchizi kaanza kuulizia sifa za bosi wake. Bidada fulani hivi mkali, si nikwambia sema rafiki yake Devi anamshangaa mchizi, wewe siku ya kwanza tu unaanza kuulizia sifa za bosi wako afu unaanza kuzingua we. Ana macho mazuri, ana macho mazuri bosi wako. Asiyekuwa makini mwanangu, sawa? Yule bosi wako sije umepata leo kazi kesho katimuliwa. Kisa maujinga yako haya. Ah, tulia wewe. Mimi mtoto wa kiume bwana, najua ninachokifanya. Eti poa poa. Basi mchizi kaingia zake ndani, siku imepita hiyo. Teni naye bana baada ya kutoka zake kazini amefika nyumbani pale, kafika katembelewa na best yake. Best yake anaitwa Jenny. Siku hiyo hiyo alipotoka kwenye interview kufika pale, Teni naye beki azikabi, si ndo akamwambia Jenny, Jenny, hey, yani nimekutana na mkaka alikuja pale kazini kuomba kazi. Jamani ni mzuri. Jenny kasema wewe Nancy wewe. Jamani siku ya kwanza tu. Afu ni mfanyakazi wangu. Mfanyakazi wako kabisa. Haki ya nani ni mzuri kweli. Niliona alivyokuwa amevaa shati lile. Yani najua na six packs, yani kwa kweli ni mzuri, ni handsome kweli. Jenny ni kushangaa tu. Umeonaje kama kaka wa watu ana six packs wewe? Umejuaje? Kwani Teni anaelewa sasa. Yeye tayari kashaelewa, kashalemewa kabisa na mzigo wa mapenzi kichwani juu ya mchizi Yomi. Haya, wakapiga zao story hapo, maisha kaendelea. Siku ya pili kazini bwana, umeona huu hapa ni muda wa kutoka zao ofisini. Wameshamaliza kazi pale, jamaa anajiandaa. Teni huyo hapa kamfuata, anamuuliza kama jamaa ana gari. Jamaa akasema mimi sina gari, gari yangu iko kwa fundi. Okay, kwa sasa unafikaje? Ah, nitafika, nimeshaagiza taxi. Pana bwana, twende mimi na gari, nitakupeleka mpaka kwako, afu mimi nitakuacha, afu kama vipi mimi nitarudi zangu. Jamaa akaanza kupigwa kigugumizi pale. Ah, bosi sasa Nimeshaagiza. Amna, mimi nataka twende sawa. Utaendesha wewe. Mimi ningekuwa mimi nafurahi nakubali siku hiyo hiyo. Basi mchizi naye kumbe ana akili kama yangu, ikabidi tu akubali wazo la bosi wake. Hao wakasepa zao. Siku ya tatu Yomi yuko zake nyumbani kuna mshikaji wake. Mapenzi yameshamwingia kichwani, anaota tu japokuwa ni mchana. Asiana macho mazuri, yule si ni bosi wako wewe? Ndio, lakini ana umbo zuri sana na ni bosi wako, si ndio? Yani siwezi kabisa kumtoa kichwani. Hivyo jamaa una akili kweli wewe? Basi ni bosi wako afu nasema hivyo eh? Wewe utafukuzwa kazi. Haki anaamini kwamba utafukuzwa kazi. Oya mwanangu, hebu niguse mwanangu. Da, inawezekana naota, niamini kabisa kwamba sio, hebu niguse. Mwacha ujinga na wewe, boya wewe. Oya, siku ya tatu hiyo tangia ameonana na bosi wake. Yomi anasema amempenda kinoma Teni. Devi kabidi amshangae tu mchizi wake, ila akamwambia oya, sio kuzuri unakoelekea wewe. Kuna dimbwi kubwa ukidumbukia mimi siji kukuokoa, shauri zako. Siku ya nne hii hapa Yomi yuko ofisini kwa Teni. Yeye ana desk lake pale nje, ila muda wote yuko kwa Teni, wanapiga story mule ofisini kwa Teni, kwa bosi wake. Wanapiga story kinoma. Mwisho wa siku Teni beki azikabi bwana, upwiru umeshamshika. Akamuuliza mchizi, hivi una girlfriend? Jamani akarudisha, na wewe una boyfriend? Teni akamuuliza, hivi unaniuliza hivi mimi si bosi wako? Ndio, ni bosi wangu, na bosi wangu huyo ameniuliza kama mimi na girlfriend. Ah, okay, mimi sina boyfriend. Okay, na mimi sina girlfriend. Teni sasa ndo kuongea. Ila una akili mbovu kabisa. Unauliza mimi maswali, unamuuliza bosi wako maswali ya namna hiyo. Sema akili yako mimi nimeipenda. Umeona stories zikaendelea mdogo mdogo huku wanafanya kazi. Kazi zinaenda kweli hapa. Hawa wanatuzingua tu hawa. Siku ya tano Teni yuko nyumbani kwake, yuko na rafiki yake Jenny, wanapiga story. Sema Teni akili zake zote ziko kwa mchizi Yomi tu. Umeona eh? Anasema amempenda. Yaani anamtaka. Jenny anashangaa. Hivyo una akili kweli? Hii ni siku ya tano tu tangia ameanza kazi, lakini akili zote ziko kwake. Unaota tu ndoto mchana hapa kama yuko hapa. Haya, sogea basi tumuone hapo kwenye kochi. Yaani Teni ni kucheka tu, afu akili yote inaenda kwa Yomi. Jenny mpaka anapiga makofi. Jamani, haya mapenzi gani haya faster faster hivi? Hii kitaalamu inaitwa penzi mnyonyano. Umeona bwana? Sasa shida ya penzi mnyonyano ndo kama hii hapa. Muda wote mnataka muwe pamoja, hata muda ule mnafanya kazi, akili hata zipo kwenye kazi, ila zipo kwenye lipsi. Lipsi zinataka kugusana na kunyonyana tu, hakuna kitu kingine. Ndo kama Teni na Yomi kinachowakuta hapa. Mara lipsi inataka kugusanishe, wanajishtukia. Sema mwisho wa siku anabakia tu kuangaliana. Watatoboa kweli hawa? Na sijui kama kazi zilienda kweli. Anyways, hii ni siku ya sita. Tunaendelea. Siku ya saba hii hapa. Sasa hii siku, huu ni muda wa kutoka zao kazini. Mchizi anajiandaa pale, anataka kusepa. Dada Teni huyu hapa, kamkuta pale mchizi. Kamuuliza, vipi gari yako isharudi, ishapona? Ah, hapana, gari yangu bado. Okay, sasa mimi nafikiria, leo mimi nahisi nimechoka kweli yani. Naomba basi unipeleke nyumbani, sawa? Naomba uniendeshe unipeleke nyumbani. Nitakuachia gari urudi nayo nyumbani kwako. Wewe ni nani bwana? Mimi mwenyewe sikatai. Kumbe Yomi naye akili zangu ni kama za kwake tu, naye hakugoma wala nini. Afu bidada akaongoza njia. Moja kwa moja wako kwenye gari hao mpaka nyumbani kwa Teni. Kufika pale Teni kamkaribisha mchizi ndani. Oya, karibu ndani, ndio hata upaoni kidogo ubariki. Mchizi kagoma goma pale. Akaona sasa kweli niache wakati nimeshafika. Sema okay, basi haina shida, twende ndani. Wakaingia zao ndani. Kufika ndani hakuna story wala nini. Teni alisema amechoka. Moja kwa moja akapanda ngazi huyo. Ni kufika pale juu akaulizwa, sasa madam, samani funguo niweke wapi? Teni akajibu, njoo nayo huko chumbani basi. Oya, hapa tunabadilisha jina. Kitaalamu hii tunatoka kwenye penzi mnyonyano inakuja penzi mtegano. Nitakuja nikuonyeshe mwisho wa penzi mtegano inaishiaga sehemu gani. Oya, Yomi akili zake ni kama za kwangu tu, mimi mwenyewe ningepandisha. Yomi naye huyo kapandisha. Sema mpaka anafika kule chumbani, bidada kashabadilisha nguo, kabakia na nguo za kulalia tu. Si ndo Yomi kaingia mule ndani, kakaribishwa vizuri bwana. Kaulizwa, niweke wapi funguo? Ah, ziweke tu hapo kwenye meza hapo. Basi bwana, wewe mwanangu, kishaona mtoto tayari yuko hivi, we akili lazima ichanganyikane na akili za juu zikishindwa kufanya kazi unajua akili ziwaga zinakimbilia wapi. Umeona bwana? Wakaanza kupigana maswali pale, lakini maswali ya mitego kinoma. Mchizi anataka kusepa, Teni ndo akamchapa swali. Vipi, unakionaje chumba changu? Chizi ndo kigugumizi pale. Ah, kwa kweli chumba chako ni kizuri. Ni kizuri eh? Ni kizuri. Sawa basi mimi nataka niondoke. Mchizi anatoa sauti lakini sauti haitoki. Hata yeye mwenyewe hajisikii nini anaongea. Umeona bwana? Mwisho wa siku mwanangu, Teni akamwambia, kwani kweli unataka kuondoka? Unataka kabisa uondoke kweli? Mimi ningesema sitaki kuondoka, ningekuja pale. Sema mchizi Yomi naye akajibu vile vile kama mimi tu. Kaambia madam, kwa kweli naogopa tu kesho nisije nikafukuzwa kazi. Madam akamwambia, nani akufukuze kazi? Mimi si ndo bosi wako? Sogea hapa. Mchizi huyo hapa, mdogo mdogo bwana. Sasa penzi mtegano, mwisho wa siku kinachofuata waga ni kushikana shingo namna hii, afu kinachofuata ni masaji za midomo kwanza. Oya, mwisho wa siku jamaa alilala pale. Umeona eh? Na kesho yake asubuhi jamaa ameshamaliza kulamba asali, anataka kujiandaa, anataka kusepa zake. Bidada si ndo kavuta draw bana, katoa mikwanja ya minoti kinoma, anataka kumpatia mchizi Yomi. Yomi akashangaa, he, unanipatia mimi hela za nini? Aha, kwa wewe ndo unachokifanya, si ndio? Kwani mimi niko hapa kibiashara? Kwa mimi nimekuwa kibenteni chako, si ndio? Kwa ndo mtindo wako, kwa unachukua wanaume unaleta humo ndani, mkishamaliza kulambana asali unamgea hela kama umemnunua, si ndio? Teni akageukiwa mwanangu, umeona ile kujitetea. Yomi amemind huyo, kasepa zake mpaka kwa mchizi wake Devi, ndo kwenda kuanza kumpa story nini kimetokea pale. Devi alicheka kinoma mwanangu, umeona mwanangu amekulipa. Mwanangu, yani wewe we mwanangu noma sana. Sema ingekuwa mimi unajua ningefanyaje? Ningemwambia mzungusha kwanza nione, mpiga piga vitu hivyo afu nione kwanza. Da, noma sana. Yomi wakati wa amemind kinoma yani, nikasema acha ujinga na wewe, akili gani unakuwa nazo hizo? Yule mwanamke mimi nampenda, ndio mwanamke ambaye nimeona sifa zote za mke kwangu yule. Hebu acha ujinga, wewe baadaye kunishauri mimi nifanyeje? Unaanza naye kuleta maujinga yako hapa. Yaani Devi hana akili. Kapali kacheka kinoma, maana alimshauri mchizi. Mchizi anataka kuelewa yani. Devi ni kicheko tu, afu mchizi yuko serious kinoma. Kabidi tuampatie juisi pale jamaa apoze machungu. Umeona eh? Hii ni siku ya 8. Kumbe siku hiyo hiyo pia Temi ilibidi aje ampe story na rafiki yake Jeni. Baada ya kumwambia story nzima ilikuwaje na swala zima la kumpa pesa, Jeni naye akamind rafiki yake akamwambia, wewe naye akili hauna. Uona mpaje mwanaume pesa baada ya kulambana asali? Akili kumbe azimo eh? Hiyo haitakiwi kufanya hivyo, lakini nakushauri rafiki yangu, sawa eh? Achana naye yule mwanaume. Mimi nimeshaanza kunusa kabisa hali ya hatari itatokea. Teni kwani anaelewa? Kwambia wewe, mimi siwezi kuachana naye. Yule ndo mwanaume mimi nampenda. Wewe ni shauri namna gani ya kuweka mambo sawa, kurudiana naye sio kuachana naye. Umeshanielewa eh? Basi ukapiga story lakini hawakuelewana kabisa. Siku hiyo ikapita bwana. Siku ya 8. Twende siku ya 9. Hii hapa. Siku ya 9 bana, Teni yuko zake ofisini. Kidogo mchizi huyu hapa kaingia, kaleta document kamkabidhi pale, mchizi anataka kusepa. Teni kwani anakubali? Kamuita, jamani Yomi, unataka kwenda wapi? Uliona meseji zangu? Ndiyo niliona, lakini leo sitakuwa na muda wa kwenda lunch, leo niko busy na kazi. Mchizi huyu anataka kusepa hivi, Teni kamuita tena, samahani, naomba tu nisamee jamani. Ikabidi mwanangu amwombe msamaha mchizi. Mchizi naye ndo kulinga, si unajua lazima uonyeshe kidogo wanaume kama unalingalinga, sema tu ndo hivyo. Jamani kalingalinga pale, kaambia mimi hamna, niko busy leo. Jamani wewe twende lunch jamani, naomba tu nisamee, sintakupa tena hela katika maisha yako. Kalingalinga pale dada watu kaomba msamaha pale, mchizi kabidi kubali bwana kwa sababu ni mwanamke ambaye anampenda kinoma, anataka kutengeneza familia naye maybe. Sema mwisho wa siku baada ya kutoka lunch, kilichofuata wako kitandani, asali ishalambwa. Sinishaga kuambia penzi mtegano shida yake na mwisho wake waga ni hivi tu, kwenye 6 kwa 6. Godoro lishawaka moto hapa, wanatulizana tu. Wako kitandani pale kwenye 6 kwa 6 wanapiga zao story, umeona eh? Yani Teni ndo kuongea kila kitu cha nyumbani kwao. Yani baba yangu anafanana kabisa na wewe, yani vile unavyoweka sura yako hivi, kama unataka kutanuka, nataka kupasuka, basi wanacheka kinoma pale, umeona bwana mchizi naye ndo kumwaga tu story. Yani mimi kwa kweli mimi babangu alikuwa na wake watatu, noma sana. Wakapiga story za kutosha pale, mwisho wa siku akaanza kuaidiana bwana, kupendana mpaka kufa. Hii hapa ni siku ya 9. Siku ya 10 wako zao mtaani, penzi limeshakolea. Umeona, unapiga zao story, wako njiani, hawaogopi mtu, kwani nini, kazini hawajaenda, furahia penzi tu pale mtaani. Siku ya 11 bwana Yomi kaona hapana, haiwezekani, kamchapa pete mtoto wa watu. Yani muda si mrefu anataka kufunga naye ndoa. Teni ndo kafurahi kinoma, anamsubiria tu rafiki yake afike hapa amnyooshe kwanza. Kweli Jeni naye huyo hapa kafika, ile kufika tu kaonyeshwa mkono, ona shosti. Oya nini, mbona mimi sielewi? Mimi nataka kufunga ndoa, nimechumbiwa. Wewe acha ujinga, wewe acha ujinga kabisa. Unachumbiwa na nani? Kwani mimi na date na wanaume wangapi? Ha? Yaani unamaanisha Yomi? Da. Mnafunga naye ndoa? Hapana. Hapana, huwezi kufunga naye ndoa.
Hutakiwi kufunga naye ndoa. Wewe umedate naye tu wiki 2 hivi afu unataka kufunga naye ndoa? Hivi una akili kweli wewe? Teni ndo aelewe, yani anafurahia maisha. Umeona? Sema yani mimi nimeshindwa kabisa kujizuia. Yani amekuja akanivalisha pete vizuri. Jamani akapiga magoti, yani kashindwa kabisa kujizuia. Yani sijui itakuwaje tu siku ya ndoa. Jeni akamwambia wewe acha ujinga bana. Acha ujinga kabisa. Huwezi kufunga naye ndoa huyu jamaa. Unatakiwa ukae naye chini kwanza, muongee naye, muelewane. Mbona muda mfupi hivi mnakimbilia ndoa? Nyie mtakuja kumwingia chaka, shauri zako. Haya, Teni haelewi. We, hakuna kuelewa kabisa. Kaambia mimi hapana. Huwezi ukadate naye. Kwa unataka tudate miaka 6 ndio tuje tuvaishane? Mimi hapana kabisa, siwezi kuwa kwenye penzi msubirishano kwa muda wote mpaka miaka 6, hapana. Ndio maana nataka tu nioane. Kwanza mimi nampenda. Jeni akasema mama yangu, haya, haina shida. Lakini mbona sasa unisifii? Jamani imekupendeza. Jeni kabidi aweke tabasamu pale, lakini tabasamu lenye mashaka ndani yake. Teni yeye haelewi, yeye anaona safi, haya ndo maisha anayoyataka. Yomi naye alikuja kumpa story rafiki yake Devi. Devi alishangaa kinoma. Hivyo jamaa una akili kweli wewe? Hivi nyinyi si mmedate tu wiki 2 hapa, mnataka kufunga ndoa sasa hivi? Kwani Yomi anaelewa? Kaambia hapana bana, yule mtoto mimi nampenda kinoma yani. Yani mimi nataka kabisa nifunge naye ndoa. We jamaa wewe, tulia kwanza, Inabidi mtengeneze muwe wa chumba kwanza angalau kwa muda, kwani kudeti na kuwa mchumba tatizo lake nini? Utofauti wake nini? Mimi naona ni yale yale. Wewe acha muda huu mimi nifunge ndoa, ndo muda wangu. Jamaa bwana akawa mkali, yani akili yote iko kwenye kumuoa nani? Teni. Devi kabidi tu awe mpole. Sasa unafikiri atafanyaje? Afu mchizi ndo anazidi kuongezea pale. Sasa hapa nimekusanya kusanya mkwanja wa kuoa, lakini baada ya kuoa itabidi nianze kulipia kodi pale kwake ili nihamie pale. Devi kaambia hivi blaza wewe, hivi umeshalifikiria hilo? Ngombe, yani mwanangu nimelifikiria jana usiku wote. Nimefikiria jana usiku wote. Naona mambo ya mimi yatakaa sawa. Nataka ni moyo mrembo. Mchizi kapokea simu kaingia zake ndani. Devi kabidi abakie pale anawaza tu. Da, huyu mwanangu huyu kweli atatoboa kweli? Huyo mapenzi haya yakoje haya? Formula ya mapenzi mwanangu mimi sielewi. Ndio shida ya penzi mnyonyano inavyokuaga. Ukisikia wandugu wana resi ya kuingia kwenye ndoa ndo hawa. Umeona? Wengine wanasemaga ndoa ndoano, wao wanasema ndoa ndoiana. Wameshaingia kwenye ndoa hapa. Wamefunga ndoa siku ya Jumapili, basi ni kupigana tu makisi hapa mwisho wa siku. Asali kwa siku ya kwanza mke na mume, Mr and Mrs Yomi. Umeona bwana? Hii ni siku ya Jumapili. Siku ya Jumatatu asubuhi, dada kwani yupo? Hayupo. Teni huyo kasepa zake. Mchizi anaamka pale kutafuta mke wake, mke wake hayupo mwanangu, sijui kaelekea wapi. Jamaa kahangaika kinoma, katoka zake mpaka nje kuulizia mshikaji mmoja hivi waga ni mlinzi wa pale kwenye zile apartment. Umeona? Kumuuliza mchizi, mchizi kaambia mimi nilimuona asubuhi ametoka na gari ameenda, alisema anaenda kazini. Ameenda kazini? Ameenda kazini. Haya sawa. Mchizi karudi arudi zake ndani. Kweli bwana. Teni huyo hapa yuko zake kazini ndo anapiga kazi, yani kazi zimekolea. Siku ya Jumatatu jana yake ilikuwa tu ni ndoa. Ila sio kesi sana. Kwani shida ni nini? Inaona tu yuko sawa. Umeona bwana? Muda si mrefu Yomi akaona hapana bwana. Ngoja nikamfuate mke wangu. Mchizi naye ofisini huyo hapa kafika pale. Sino kamkuta mke wake anapiga zake kazi. Ile kumuuliza vipi mama, mbona tena uko hapa? Leo si ni siku yetu ya honeymoon. Ndo kwanza inaanza. Siku ya kwanza tunafika kazini. Teni ndo kwanza hata ajali ngombe, mimi nimeona nitalala sana, naona siku yangu itaipoteza, bora tu nije kazini. Kwa kweli mimi siwezi kulala siku nzima, niko tu nyumbani. Haiwezekani. Jamaa akazidi kushangaa pale. Huyu dada vipi huyu? Mambo gani? Ile kumwambia sasa ndo mambo gani wewe? Siku yetu inabidi tuenjoy, tutulie wote chumbani. Teni ndo kwanza nawaambia wafanye kazi wake waandae kikao. Yani muda si mrefu ataenda zake kwenye kikao. Na kweli muda si mrefu kampiga zake kisi mchizi, afu huyo kaenda zake kwenye kikao. Jamaa amemind kinoma hapa, kashindwa hata kuongea namna gani ya kufanya. Basi kabidi asepe zake mpaka nyumbani. Yani nyumbani hakukariki, anamsubiria mke wake afike. Leo kitawaka. Na kweli tena alipofika tukakuta mme wake kitunguu imekuwa nyanya. Jamaa amemind kinoma, yani kidogo apasuke. Kufika pale ndo tena anamuuliza, vipi mzee, mbona uko hivi? We, sasa ndo mambo gani? Siku ya kwanza unaenda kazini, hujui kama hii siku yetu ya honeymoon, inabidi tukae pamoja tuelewane. Tena anasema, mimi siwezi kuacha kazi eti nibakie tu humu ndani, sina kitu chochote, mimi na kazi ya kufanya. We, Yomi analalamika, hivi wewe, mi watu watanionaje? Si wataniona mimi katili kabisa. Yaani tumetoka kufunga ndoa siku ya kwanza, siku ya pili unageuka unaenda zako kazini. Hasa unanijengea picha gani? Ndio mambo gani haya? Baada ya kutulia ndani tu enjoy, tutengeneze uhusiano wetu, huwa unaenda zako kazini. Teni yeye anasema hapana, mimi kwa kweli utanionea, mimi kazi lazima niende, na unajua kabisa kabla kunipata mimi kulikuwa kuna kazi. Kwa kazi mimi siwezi kuiacha, lazima nikafanye kazi. Halafu wewe usianze kufata watu wanavyotaka, tuishi maisha yetu. Mimi kazi lazima nifanye bwana, mimi siwezi kuacha kazi. Afu wewe mimi nishakuona wewe unapenda sana kubembelezwa wewe. Du, unakuwa kama mtoto mdogo. Ah, jamaa amemind kinoma pale. Wakafokea na kinoma. Sasa Temi akaona huyu jamaa ananipotezea muda, kabidi tu aingie ndani. Huyo kaondoka zake. Yaani huku jamaa ndio wanataka kabisa kupasuka. E bana, ilikuwa ni penzi mnyonyano, sasa imekuwa penzi mgongano. Umeona bwana? Sawa, sasa usiku umefika bwana, muda wa msosi. Umeona mchizi kajiandaa kabisa pale. Teni huyo hapa kabeba zake sahani kampatia pale mchizi, kaenjoy kinoma. Kufungua hivi kakuta tambi. We oya, sasa ndo msosi gani huu? Si ni tambi hizo? Ah, sasa tambi za nini mimi usiku huu? We vyakula vya watoto hivi mimi unanipa mimi? Mimi sitaki hivi bwana. Mimi niliona kwamba hauna njaa sana, nikaamua nikupikie tu chakula kina laini upate ule. Ah, hivi na yeye akili gani wewe? Mimi nataka chakula cha Kiafrika. Mimi ni African man, nipatie ugali na fufu. Wewe mwanangu, ugali na fufu nitakuja nikuonyeshe. Jamaa nataka ugali na fufu, chakula kigumu, cha kiume, sio chakula kilaini laini kama hiki. Dada Teni alivyoona hivyo, dada Teni akamwambia sasa sikiliza, nilikuwa nahisi una njaa ndio maana nikaingia jikoni kukupikia. Ila naona njaa hauna, kwa sababu ungekuwa na njaa ungekula huo msosi. Sasa tufanye hivi, wewe kama unataka mavyakula magumu mimi siingii humo ndani kupika. Nenda kapike mwenyewe. Kafikia masiala, alafu Teni huyo kasepa zake. We jamaa pale ndo akili sasa zikaanza kuruka, na tulimwambia wewe mshikaji atulie kwanza, akajidai penzi mnyonyano limekolea, fata kule chumbani. Hivi Teni una akili gani unaondoka mimi naongea? Teni na yeye baada ya kufika chumbani kakuta jamaa aliamka hajatandika kitanda. Hey, Teni kamwangushia maneno pale, kaanza kumsema kinoma, hivyo unaamkaje chumbani hujatandika mwanaume mzima kama wewe? Achana kupindisha maneno, turudi kwenye mada yetu. Nani kakwambia uondoke mimi naongea? Yaani yeye hataki kuelewa. Hivyo kweli una akili eh? Unaamkaje mwanaume mzima hata kutandika kitanda hujatandika? Hasa ndo mambo gani? Wewe unajiheshimu bwana. Jamaa remind kinoma yani, mule ndani paliwaka, wote wamekutana. Tuliwaambia watulie kwanza, wakajidai mpenzi mnyonyano limekomaa, wakaingia kichwa, miguu, mikono vyote wakazamisha kwenye maji ya mapenzi. Sawa, sasa siku hii hapa bwana, mchizi katoka zake bafuni kuoga vizuri, anapiga zake na mluzi kidogo. Teni naye katoka zake sebleni, anaingia kule bafuni jamaa alikotoka. Kufika kule kakuta mchizi bwana kamaliza kuoga, afu hajafuta maji, afu sabuni sabuni zimebakia ukutani. We Teni katoka zake bafuni akaja kumwangushia mzigo wa maneno mchizi. Hasa ndo mambo gani unatoka bafuni hata kusafisha hamna? Uona jiheshimu bwana, wewe ni mtu mzima. Hasa jamaa akamwambia, yani sikiliza, yani unakuja kulalamikia kisa sabuni hivi kweli? Mbona ni kitu kadogo, hata wewe mwenyewe unaweza kusafisha tu maisha yakaenda. Kama kangekuwa kadogo si ungesafisha na wewe eh? Si ungesafisha, mbona ukajasafisha sasa? Akamwambia msikilize bwana, tulia, hayo mambo ya kawaida. Kwani unapenda ugomvi wewe? Si unapenda ugomvi, siku nyingine unasafisha bwana. Mimi sipendi hayo mambo, ujiheshimu sawa? Teni huyu kasepa zake bwana. Hasa mchizi kabakia tu anashangaa, yani tunagombana kisa kusafisha tu bafuni. Teni hivi uko period eh? Teni hayupo humo ndani, kashasepa zake. Du, noma sana. Haya, hii hapa siku mchizi Yomi kafika jikoni bwana, kakuta jiko ni chafu kinoma. Yaani ni chafu hatari, vyombo vijaoshwa, jiko halijasafishwa wala nini. Da, jamaa alimind na kushangaa hapo hapo, kaita Teni, Teni, Teni huyo hapa. Kufika pale, kuulizwa hivi kwa nini jiko ni chafu hivi afu vyombo hujaosha? Teni kasema, yaani unaniitia kitu cha kijinga hivyo eh? Yaani mimi umenitoa kule najua unaniitia kitu cha muhimu, kumbe unaniitia jiko chafu. Mimi nimetoka kazini nimechoka, nikaona niache nitaosha baadaye. We, acha ujinga na wewe. We ni mtu mzima kabisa, afu mdada mzuri, afu jiko lako uoshi. Hivi ndo tabia gani hizo eh? Nakwambia hapo utaosha. Teni na Yomi wakaanza kuzinguana mule ndani. Umeona bwana? Teni hataki kuosha vyombo. Yomi anasema yani hapa utaosha, yani hapa utoki, lazima uoshe. Wakaanza kutukanana kinoma, leo utaosha, mimi sioshi. Wewe utaosha, mimi sioshi. Kwani mimi nikipika wewe ndio usioshe eh? Wewe ni mwanamke na wewe ndio umepika. Wewe Chafua jiko na unatakiwa uoshe, noma sana. Yaani humu ndani walizingua kinoma, sema mwisho wa siku jamaa akamwambia yani humu ndani utoki, lazima uoshe hivi vyombo. Basi tena ikabidi tuwaoshe vyombo kinguvu nguvu mpaka kulazimishwa yani. Sasa mchizi Yomi huwa ni mtu wa mazoezi kinoma, asubuhi ikifika huwa anakimbia zake. Sema wiki moja imepita akiwa anakimbia hivi, akawa amekutana na dada mmoja anaitwa Nancy, ndio huyo hapa. Sasa anapiga story na mazoea yameshaanza kutengenezeka, wanafurahiana kinoma mwanangu. Umeona mchizi akiwa nyumbani ugomvi kinoma, bora tu akimbia kutane na Nancy hapa, maisha yakae sawa. Huku nako kazini bwana, kuna mchizi mmoja anaitwa Mark, ndio huyo hapa, mnene mnene huyu mchizi bwana. Leo kamletea breakfast Teni. Huyu mchizi bwana waga namtaka Teni, umeona sema Teni huwa anamzungusha hapa na pale, namwambia bwana mimi nimeolewa, mimi masuala ya kutoka na wewe mimi siwezi. Sema mchizi ndo kila siku ni kuleta ma breakfast kumwambia mama, mbona maisha yanakaaga sawa tu, mimi na wewe nakupenda bana, kutengenezea maisha kuwa mazuri sana. Teni na Yomi wakikutana mwanangu mule nyumbani kwao ni ugomvi kwenda mbele. Leo wanagombania nani akaanze kupika. Umeona eh? Yomi aliwahi kutoka kazini, sema ni mwanaume, kaenda zake kulala. Ile Teni amefika tu, kafika kachelewa. Umeona eh? Ile kufika tu kaambia bwana mimi nataka msosi. Teni akamwambia bwana mimi siwezi kupika. Mimi siwezi kupika, kama vipi kapike wewe. Alafu wewe ndio umewahi kufika, wewe nenda kapike. Yomi akasema mimi ni mwanaume humu ndani na wewe ndo mke wangu, wewe ndo unatakiwa unipikie, mimi nikupikie tena? Wakaanza kuzinguana. Teni kazingua mwanangu, hataki kupika wala nini. Ndo kwanza kakaa kwenye kochi pale. Da, Yomi kasema aha, kwa umekataa kupika, si ndio? Kwa umekataa kupika, kwa mimi nishinde njaa. Asia, wanawake wengine mna shida sana. Ikabidi tu mchizi atoke. Sasa hapa mapenzi yamebadilika tayari. Hii hapa inaitwa penzi mjuano. Yaani hapa ndo pale unapojua tabia za mkeo au za mmeo ile baada ya kukaa ndani pamoja. Sasa alijidai kuingia tu ndani ghafla ghafla. Show ndo hizi hapa, penzi mjuano, noma sana. Yomi akaona huyu mwanamke ataniua mimi. Moja kwa moja mpaka kwa mshikaji wake David ndo kaenda kutoa malalamiko pale. Mwanamke mimi simuelewi kabisa huyu. Yaani sijui mwanamke gani. Sijui nimeoa wapi. Ai, sijui ukoa wapi yule, simuelewi kabisa. Huku napo mke wake Teni yupo na rafiki yake Jeni, naye anatoa ya kwake moyoni. Yaani kwa kweli shosti siamini. Yaani huyu sio yule mwanaume ambaye nilikuwa naye kwenye mapenzi. Yaani amebadilika huyu mwanaume. Yaani kumbe ndo ana tabia hizi. Kwambia sasa jamani, sisi tuliwaambia kaeni muangalie kwanza maisha yatakuwaje, nyie hamkuelewa. Kumbe mchizi Yomi na mke wake Teni ndo anakuja kuelewa sasa. Mapenzi kabla ya ndoa ni mapenzi tofauti kabisa baada ya ndoa. Umeona bwana? Tuandikie hapo chini kwenye comment ni tabia gani ambayo mtu wako alikuwa nayo mwanangu, kumbe wakati wa mapenzi hakuwa nayo, ila baada ya ndoa tu ndo kaanza kujua tabia yake. Tushushie hapo chini kwenye comment, afu mzigo tunaendelea nao. Sasa baada ya kila mtu kushusha hasira zake, huyu Yomi katoka kwa mchizi wake Devi na huyu dada Jeni ameshaondoka pale. Umeona eh? Mchizi ndo amerudi pale, hasira zishashuka. Mwisho wa siku ikabidi wakae chini kwa pamoja kwa upole kabisa, wameshamesiana. Penzi mjuano ndo hii mwanangu, wagombanao ndo wapatanao, ndo hawa hapa wanandoa bwana, huwezi kuwatenganisha, ndo mwili mmoja, mnazinguana baadaye mnapatana. Haya, wamepiga stori pale. Yomi anamwambia bwana, mimi maswala ya kugombana gombana kila siku mimi sipendi, sitaki kabisa, mimi sipendi kabisa jinsi tunavyoishi, sio poa. Teni naye anamwambia basi mimi nimekuelewa, na mimi sipendi kweli tunavyogombana, mimi nataka tu tukae vizuri. Mbona wakati tuko wapenzi mambo yalikuwa vizuri, afu sasa hivi kwa nini inakuwa hivi? Basi mwisho wa siku akasameheana pale, wakapigana kisi vizuri kabisa, wakaenda hadi wakalala bwana. Umeona fresh kabisa, walilambana asali. Sasa asubuhi imefika mwanangu, Teni kaamka akaenda zake bafuni, kakuta choo mchizi katumia afu hajakifunika wala nini. We kafika pale mwanangu, kamkurupua mchizi, amka amka amka, sasa ndo mambo gani unatumia choo afu hata ukisafishi ukitumii hivi? Nikwambie mara ngapi uko unasafisha bafu na choo? Yaani ndo mambo unaniamsha mimi mpaka unaniamsha usiku, we unaniamsha usiku bado na usingizi, kisa tu choo eti ni kichafu. Kwani unashindwa kusafisha wewe? Siwezi kusafisha bwana, ona akili na wanatumia. Wakaanza kuzinguana tena asubuhi tu mwanangu. Du, hii ndoa watatoboa kweli. Yomi kwambia msikilize wewe mwanamke, sawa, usinipandishie sauti, mimi ni mume wako sawa, unatakiwa ujue unaongea na nani. Teni naye akamwambia na wewe usinipandishie sauti, na mimi ni mke wako, unatakiwa ujue unaongea na nani. Hivi una akili gani wewe? Naona akili gani? Wakaanza kuzinguana mwanangu, walizinguana kinoma. Sasa baada ya siku kadhaa bwana, Jeni aliona pale moto unazidi kuwaka kwenye ile ndoa. Alichoamua kukifanya, ilibidi amtafute shangazi yake. Ushangazi yake ndo huyo mama. Huyo mama yeye ni mshauri wa Wanandoa na mahusiano. Umeona? Ikabidi aje pale kuwashauri na kuwasikiliza Teni pamoja na Yomi. Baada ya kufika pale kajitambulisha vizuri, kaambia mimi nimekuja jamani kuwashauri na kusikiliza kwamba kuna shida gani. Mimi ni mshauri wa ndoa na mahusiano. Yaani Yomi alivyosikia akamwambia, mama tunashukuru kwa kufika, lakini mimi naona hakuna cha kusuluhisha. Hapa hakuna cha kusuluhisha. Hii ndoa imeshakufa. Hakuna mtu anayemtaka mwenzake. Kila mtu anataka aondoke afate maisha yake. Temi naye akadakia, ni kweli mimi mwenyewe nimeshampigia simu mwanasheria wangu, tusaini kila mtu aangalie mambo yake. Sasa mshauri wa ndoa ikabidi awaambie sawa sawa, haina shida, na mimi sijaja kubadilisha mawazo mlionayo kichwani, ila mimi ninachotaka kujua kwa nini mnataka kupeana talaka, kwa nini imefika hii hatua? Wewe kwa nini unataka kumpea talaka? Sikiliza mama, huyu mwanamke hanisikilizi, haniheshimu, haoshi vyombo, ni mchafu kila kitu. Teni naye akadakia, tatizo wewe unapenda kufanyiwa kazi kila kitu. Wakaanza kuzinguana mule ndani. Noma sana, wakarushiana maneno kinoma, yani mbele ya mshauri wa mahusiano. Sasa yule mama ikabidi awaulize swali, je, kabla ya kufunga ndoa mliwahi kwenda kwa mshauri wa mahusiano labda akawashauri namna gani kukaa kwenye ndoa? Hapana, hatukuwahi kwenda. Okay, sasa mimi nafikiria ilikuwa ni jambo jema sana nyie kwenda kukaa chini na kupata ushauri wa kimahusiano. Sawa, lakini nimeambiwa mnafanya kazi pamoja. Ndiyo, mimi ni bosi wake. Hey, jamaa alivyosikia hivyo, ah, si unalinga? Haya, chukua, haya ongea kwenye mic sasa, chukua ongea kwenye mic. Yaani sikiliza mama, huyu mwanamke mimi siwezi kuendelea kufanya naye kazi. Bora mimi nitafute sehemu nyingine ya kufanya kazi, labda ndatulia. Hapana, sikiliza, mbona kuna watu wameoana, wanafanya kazi sehemu moja lakini wanaheshimiana sana. Hakuna shida yoyote, wanafanya kazi vizuri. Yaani wewe kuhama pale ofisini sio sababu ya mambo kukaa sawa. Inabidi nyie wawili ndo mkae vizuri, muelewane, mweke mambo sawa. Mwisho wa siku wao ndo wakaanza kugombana tena, wanarushiana maneno kinoma. Sasa mshauri kabidi anawaambia, sasa jamani, mimi nilipewa kazi hii kwa muda wa siku 7. Nitaifanya kazi kwa muda wa siku 7. Ikitokea ndani ya siku 7 bado mawazo yenu ya kuachana yatakuwepo, itabidi mimi niache kazi, nyie muachane, maisha mengine yaendelee, maana tutakuwa tumeshindwa. Afadhali kabisa, mimi nataka niachane naye, nihame kabisa. Mwanamke gani huyu? Mama akaaga akasepa zake. Siku ya kwanza. Hii hapa ni siku ya tatu. Muona bwana? Mshauri kashafika pale, mchizi naye ndo huyu hapa. Basi ushauri ukaanza kufanyika pale. Sema mwisho wa siku kilichokuwa kinaendelea ni wao kugombana tu. Wakarushiana maneno sana siku hii hapa. Umeona? Yani wao wakikaa pamoja hawezi kupatana hata kidogo. Waliambiwa wakae chini waongee, lakini hakuna walichoongea, wakabakia wakarushiana maneno kinoma. Mpaka mshauri wa ndoa akasema, ase, sijai kuona ndoa ndoano kama hii. Hii ni ndoa mgongano, sijai kuelewa. Ile hasira zimewapanda mpaka wanataka kuchapana vibao. We, wakajikuta tu lips zimekutana bwana. Umeona? Mpaka mshauri wa ndoa mwenyewe akatabasamu, akacheka kinoma. Kumbe wanapendana. Hawasema tu wanazinguana, si unajua tena. Kikaa pamoja lazima mzinguane. Haya, baada ya hapo akajishtukia, sema mshauri wa ndoa akamwambia, jamani hongereni sana. Kumbe mnapendana, umeona? Safi sana. Na kama mnapendana, huu ndio mwanzo wa kurekebisha ndoa yenu. Kabidi sasa anze kuwapa ushauri wa kimahusiano na namna gani ya kukaa kwenye ndoa. Jamani, mnatakiwa mshirikiane. Yaani sio unatoka kazini, unaona mkeo amechoka, unaacha tu eti mpaka akupikie. Hapana, hatuishi kwenye dunia hiyo. Unamsaidia naye ni mtu na unajua kabisa anafanya kazi huyu, sawa? Lakini pia na wewe dada, jua kabisa huyu mume wako usipomtunza wewe, kuna wengine watamtunza, sawa? Jamani, shirikianeni, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa watoto mkizaa mkawa mnagombana hivi, unafikiri watoto watakuwa na msingi gani? Mshauri wa ndoa aliwapa ushauri wa kutosha mwanangu. Umeona bwana, msio mnagombana vitu vidogo sana. Kusafisha choo ni kazi ya kila mtu, mtu yote anaweza kafanya. Wewe mwanamke unaweza kusafisha tu choo, kwani kuna ubaya gani? Afu na wewe mwanaume unaweza tu kaosha vyombo mule ndani, kwani kuna shida gani? Kumsaidia mkeo siku moja sio mbaya. Akawashauri kinoma. Siku hii hapa ushauri ukawachoma kinoma moyoni. Mama huyo kaondoka zao, wakabakia tu pale wametumbuliana macho, wanashindwa hata kuongea. Haya, kesho yake asubuhi Teni kaingia zake chumbani, kakuta Yomi ameamka hajatandika kitanda. We, ile anataka kumfata, kabidi akasita kwanza. Umeona alivyosita, akakumbuka maneno ya mshauri, saidianeni kwenye ndoa jamani, sawa. Ikabidi tu mdogo mdogo mwanangu arudi pale kitandani aanze kutandika. Somo kumbe liliingia bwana, akatandika vizuri, maisha yakaendelea kabisa. Haya, siku hii hapa bwana, Teni kaleta pale msosi mwanangu, hotpot mbili tamu kinoma. Kufungua mule ndani kuna ugali fufu. Sasa fufu ndo hii hapa mwanangu, hii ni fufu ya Kinigeria. Kama hujawahi kufika Nigeria, fufu huwezi kuijua Mwanangu, sawa eh? Mchizi Yomi kufika pale kufunua mount pot akaona ugali fufu, ndo kitu anachopendaga, ugali wa Kiafrika huu, noma sana. Akasema maisha si ndo haya bwana. Akashangaa sema yote nikaingiwa na nini huyu mpaka kanipikia ugali fufu. Nakwambia somo la mshauri wa mahusiano na ndoa liliingia kinoma. Leo tena anasafisha mule bafuni, kasafisha choo vizuri kabisa bwana, umeona. Baada ya hapo akabidi aanze kusafisha bafu, kasafisha vizuri kinoma. Haya, wakati anasafisha, wakati huo huo, anasafisha, mchizi Yomi naye mwanangu kuingia jikoni kakuta vyombo ni vichafu kinoma, havijaoshwa la nini. Ile anataka kusepa akakumbuka maneno ya mshauri wa ndoa, saidianeni jamani eh. Mwisho wa siku ikabidi yeye ndo aoshe vyombo. Umeona bwana maisha kusaidiana hapa, mapenzi yanaitwa mapenzi msaidiano, siku moja moja sio mbaya. Sasa mazoea ya Nancy pamoja na Yomi alikuwa amezidi mipaka, na Nancy tayari alikuwa ameshaanza kumwelewa Yomi. Akifika kwenye gari yake anataka kumkumbatia. Sema siku hii hapa mchizi kagoma, akamwambia mama tulia basi kwanza, mbona huyu mbona faster sana. Mchizi kamwambia bana Nancy, kwa kweli najua uko umeshaanza kunipenda sawa lakini mimi nataka nikwambie kwamba mimi nimeoa, niko na mke wangu, kwa hiyo naomba mimi na wewe tubaki tu kwa marafiki sawa naomba tu mimi na wewe tubaki kwa marafiki, kwa hizo hisia ziweke tu pembeni, mimi ni mume wa mtu. Nancy kusikia hivyo kamaindi kashuka kwenye gari kasepa. Jamaa akasema basi poa, afu moja kwa moja mchizi kanda zake mpaka kazini kwa mke wake kwenda kumuona. Ushauri unasaidia sana. Na huku napo kazini Teni kabananishwa na mchizi Mark pale, umeona anapigwa mistari mtoto wa watu akae vizuri. Teni anamwambia bwana, mimi hapana, mimi sitaki, sawa, mimi ni mke wa mtu, nimeshakwambia mara kadhaa, kwa nini hutaki kunielewa? Mimi sitaki kuwa na wewe kimapenzi, siwezi kumwacha mimi mme wangu, siwezi nikamsaliti mme wangu bwana, mimi siwezi. Mark hataki kuelewa, ndo kubembeleza tu mwanangu, umeona si alikuwa analeta chips na nini na kila kitu, kajua mtoto ataingia line wapi, yani kumbembeleza mpaka anamshika kidogo. Yomi huyo hapa mwanangu kaingia, akakuta mke wake kashikwa. We jamaa alimind kinoma, oya we vipi tena, mbona shika bebe yangu mbona shika mali yangu, mimi nimetolea mahali, nimehangaikia kinoma. Jamaa alimind kinoma pale. Teni akaona leo nimeyatimba, kwamba kuona ni cheat, si ndio? Kwa huyu na naye, si ndio? Tamalizana nyumbani. Mchizi huyo kaondoka. Teni akaona ameyatimba, kabidi naye abebe mkoba wake huyo moja kwa moja mpaka nyumbani kwenda kuyamalizia kule. Kufika nyumbani moto unaanza kuwaka. Sasa na mambo gani eh? Kumbe unanichiti na yule mshikaji, si ndio? Kwa unanichiti na yule jamaa, si ndio? Kisa na hela eh? Kisa nyie mabosi, si ndio maana? Pana, mimi sijakuchiti na siwezi kukuchiti hata siku moja. Mimi nilikuwa namwambia kabisa mimi ni mke wa mtu, nilikuwa namkatalia kwa ananitaka. Ila anayenichiti humo ndani ni wewe. Wewe nimejua unanichiti na dada mmoja anaitwa Nancy. Unafikiri sijui eh? Nimejua kabisa, nimeona simu zako. Jamaa ikabidi atulie pale, akamwambia hapana, mimi sije kukuchiti hata siku moja tangia nimekutana na wewe. Kilichofuata pale basi mchizi ikabidi waanze sasa kuombana msamaha. Ikabidi waombane msamaha na kupeana maneno matamu kinoma. Umeona bwana? Mama sikiliza. Yaani kiukweli dunia tangia ianze kuumbwa mpaka nafikia mwisho, mimi sijai kuona mwanamke kama wewe bana. Mzuri kuanzia macho, figa, tabasamu. Yaani akili na nywele ndo zinanikosha kabisa. Sijai kukufikiria kukuchiti. Yanakupenda we mwanamke, Mungu mwenyewe anaona moyoni mwangu ukoje yani. Jamaa akampiga maneno kinoma pale. Bidada kaingia line naye kutoa yake ya moyoni. Yaani mimi nakupenda, sijawahi kabisa kufikiria kuchiti. Tangia siku ya kwanza nimekuona akili iliniruka, ndio maana nikakuajiri ili uwe tu karibu yangu. Yaani maneno mengi kinoma. Mwisho wa siku akakumbatiana kama kawaida, masaji za midomo noma sana. Afu mzigo ukiwa unaelekea mwishoni, du, mchizi Yomi pamoja na mke wake ikabidi bwana wawaite Devi, Jenny pamoja na mama ushauri pale wa mahusiano, wakawaweka pale, wakaanza kula chakula pamoja. Na Yomi anatoa yake ya moyoni, jamani tunashukuru sana, mimi na mke wangu, jamani tunawashukuru sana, bila nyie tungeachana kiukweli, hali kwa ishakuwa mbaya kabisa. Mke wangu, emsema neno moja. Kwa kweli tunawashukuru sana, Mungu awabariki. Ila mume wangu mimi kuna jambo moja nataka nikwambie. Jambo gani tena? Tunategemea. Tunategemea nini? Tunategemea kupata mtoto. Unasema kwa ni mjamzito? Kumbe mwanangu Teni wakati huo ni mjamzito. Umeona eh? Basi wakashikana vizuri, wakakumbatiana, wakapigana kisafu, mzigo mwisho. Au sio bana? Naamini kuna kitu kabisa umejifunza kwenye hii hapa story, au sio eh? Tuandikie hapo chini kwenye comment kitu gani umejifunza, na kama ushawahi kukurupuka ukaingia kwenye mahusiano, ukakutana na tabia ambazo Kuzitegemea? Tuandikie hapo chini kwenye comment tu. E bana, mpaka wakati mwingine, this is 4 FLiX. Chao chao.